Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Bikira Maria Mama wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 19 aya ya 25 hadi ya 34. Ndugu wapendwa, zawadi ya mama ni zawadi ya kujivunia. Bila shaka, kila mmoja wetu anajivunia kuwa na mama. Na inasemekana kwamba upendo mwingi huelekezwa sana kwa mama wakati mwingine kuliko kwa baba. Na wasanii wengi wamechora picha na kuimba nyimbo zinazomsifia mama. Hata duniani tuna siku ya mama duniani ambayo tumeisherehekea siku kadhaa zilizopita tu. Hivyo mama ni uhai na kila mzawa anajivunia kuwa na mama. Hivyo baada tu ya kusherekea kuzaliwa kwa kanisa kwa sherehe ya Pentekoste, leo kanisa linamkumbuka mama wake, Mama Bikira Maria. Kama mama, Bikira Maria alimpenda mwanaye Yesu na alitembea na Yesu katika kila hali. Hata wakati wa kusulubiwa kwake, Mama Bikira Maria alikuwepo pale chini ya msalaba pamoja na ndugu wengine. Kristu kabla ya kukata roho anamkabidhi mwanafunzi aliyempenda sana Yohane kwa mama yake na baadaye kumkabidhi mama kwa Yohane. Kristu analikabidhi kanisa zima kwa mama. Kabla ya kuvuviwa Roho Mtakatifu, Mama Bikira Maria alikuwa pamoja na wanafunzi wa Yesu wote wakisali kwa pamoja. Aliendelea pia kuwa mama wa mitume wote na hivyo mama wa kanisa. Kama mama wa kanisa, Bikira Maria ni mama anayesali pamoja nasi na kanisa zima, na hivyo kulipa kanisa uhai wake. Katika kusali rozari, tunarudia katika litania kila mara, Mama wa Kanisa, utuombee. Bikira Maria ni mama wa Wakristo wote, anayetembea nasi kila hatua ya Ukristo wetu. Kupitia sakramenti ya ubatizo, tunazaliwa upya katika kanisa na kuwa watoto wa Mama Bikira Maria anayetuzaa tena kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Pale msalabani, Bikira Maria alimpoteza mwana, lakini pale tena msalabani pakazaliwa watoto wengi zaidi wa Mama Bikira Maria. Nasi kama watoto wa Mama Bikira Maria, tuendelee kuomba msaada wake katika yote ambayo tunayapitia. Tuendelee kutembea pamoja naye kama watoto wanavyotembea na wazazi wao. Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Amina.